Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, kafani fakhran an akuna laka abda, وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيحا وكدت بأخمص أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislamu, ama baada kumshukuru Allahu subhanahu na kumtakia rehma ziada kipenzi wetu wa umma si mwingineye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nihusia nafsi yangu pamoja na kumhusia nyinyi ndugu zangu Waislamu katika jukumu zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tujue wazi Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah anasema hakika mbola wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye amwogopaye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatuangalie makabila yetu, hatuangalie rangi zetu, na wala hatuangalia jambo lolote isipokuwa Allah subhanahu anaangalia uchamungu ule ambao wa kujikurubisha kwake yeye. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni wale ambao wanaofuata amri zake. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi ambao aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mwezi ambao inatubidi tumjue huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale mazuri aliyoyafanya na yale ambayo misukosuko ambayo aliyopitia. Kwa hiyo insha Allahu leo hii tutazungumzia vikwazo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya Makuraishi. Kama tulivyojua kwamba hutuba zilizopita tumeelezeana namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa mpaka ukoo wake. Sasa basi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla hajapewa utume alikuwa ni mtu ambaye as-sadiqu al-amin, ni mtu ambaye ni mpole, ni mwaminifu kwa jamii yake ambayo ilikuwa inamzunguka. Lakini sasa baada ya kubadilisha yeye mwenendo wa wale watu wake, kuwaambia kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, basi hapo ndio ikaja vikwazo dhidi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vikwazo gani hivyo? Tutege masikio ili tupate hisia namna gani mpaka leo hii dini imefika kwetu sisi, na sisi je, tunaifanya juhudi gani katika kuipigania yale yaliyokuwa mazuri ya mtume wetu na kuyahuisha. Tahsibu Quraishi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, vikwazo vitimbi vya Makuraishi dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabaddala hubu Quraishi linabii sallallahu alaihi wasallam, yalibadilika mapenzi ya Makuraishi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakawa bughdha, yakawa kwake yeye ndio machukizo, kumchukia. Waqaribuhum lahu baida, na wale ambao walikuwa karibu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao wakawa mbali naye.
Wa asdiqauhu kadhiba, na wale ambao walikuwa anawaambia wakasema haya sasa ni ya uongo. Wa amaluhu huswa, na yale matendo yake wakayafanya ndio ya kipuuzi. Kwa nini amebadilika hawa Makuraishi wale watu wake, kwamba walikuwa na muamini na walikuwa ni rafiki yao, lakini walikuwa na muamini kwa yale ambayo anayosema. Wadhalika mundhu daahum, ni pale ambapo walipowalingania wao ila ibadati llahi, kuelekea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ndio hilo la kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quraish, kwamba wao wamfanye Mwenyezi Mungu peke yake tu. Lakini jambo la pili, waaba alihatahum, na kuitolea dosari miungu yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hii miungu yenu hayanufaishi wala hayadhuru. Kwa hiyo kuona vile wao na wakabadilika mapenzi yao kuwa uadui dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasaba kullu man abadaha ila dhalal, na akanasibisha na akasema kile ambaye anayeabudu hii misanamu yupo katika upotofu. Kwa hapo ndo akabadilika vitimbi vya Quraish dhidi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume aliendelea na falsafa hiyo ya kulingania watu katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaambia kwamba haya masanamu yenu hayana manufaa yoyote. Wakajitahidi kumwendea Mtume waseme acha haya masala ya kuaibisha miungu yetu. Ikiwa akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anaendelea kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Akawa haitoshi, akasema huyu Muhammadi ana baba yake mlezi, baba yake mdogo Abu Talib, hebu tukamwendee. Walaqad saru ila ammihi, wakaenda kwa babake mdogo. Wafalabu minhu, na wakataka kutoka kwake yeye babake mdogo, ayamna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wamzuilie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sabbi alihatihim, kunako kuitukana miungu yao, watadhlili abaihi, na kuwadhalilisha baba zao, kwamba baba zao walikuwa naabudu haya, yeye anaona hawana maana. Basi Abu Talib baada ya kusikia mashtaka yale, faraddahum raddan jamila, akawajibu majibu mazuri tu. Warasulu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustamiran fi nashri dini, akawa bado anaendeleza ile kalima la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, wa ilai kalimati alhaq, na kuinyanyua kuitangaza neno la Allah subhanahu wa ta'ala lilokuwa haki. Kwa hiyo Makuraishi baada ya kuona bado huyu Muhammad anaendeleza falsafa yake ya kuwalingania watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona haitoshi, wakamwendea, wakaja tena Makuraishi kwa babake mdogo mara ya pili. Lamma raati Quraish, pindi walipoona Makuraishi istimraru nabii sallallahu alaihi wasallam, kuendelea kulingania huyu Muhammad dini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wa difaa ammihi anhu, na kuto kumzuilia baba yake. Mashau ila ammihi mara thania, wakamwendea babake mdogo kwa mara ya pili. Waqalu lahu, wakamwambia babake mdogo, inna la nasbiru, hakika sisi hatusubiri tena, ala shatami abaina, dhidi ya kushutumia baba zetu, wanasfaa uqulina, na sisi kufanya sisi ni wapumbavu, wa aiba alihatina, na kutukaniwa miungu yetu. Fa imma Abu Talib, imma an tamna ibn akhika, aidha umzuie mtoto wa nduguyo, wa imma an ta'dhana lana bimamnihi, au utupe idhini sisi tumzuilie. Kwa sababu walikuwa wanaogopa kuenda kwanza mara moja kwenda kumdhuru Muhammad, kwa sababu Muhammad baba yake mdogo naye ni katika watu ambao wenye heshima katika Makuraishi, wana vyeo. Kwa hiyo walikuwa ndio maana wanamwendea kistaarabu. Kwa hiyo mara hii sasa wakasema kwamba wewe Abu Talib, kama hutaki kumzuia mtoto wa nduguyo, tupe idhini sisi tumzuilie. Basi baada ya kuona hivyo, Abu Talib akamwita Mwanaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadaamahu wa talaba minhu an yamtana khawfan min Quraish. Akamwambia mwanangu, acha mambo haya, haya kuhofia tu Makuraishi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa aba rasul, Mtume akakataa. Waqala, na akasema, akaapa kiapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya babake mdogo Abu Talib, wallahi ya ammi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, babangu mdogo, la wada'u shamsu fi yamini, la ungekuwa jua langu mkononi wa kulia, wal qamar fi yasari, na mwezi mkono wangu wa kushoto, ala an ada hadha al-amru, juu tu ya kuacha hili jambo, ma fa'altu hatta yadhharahu Allahu au ahlaka bihi, sitoliacha, sitofanya kuliacha, siachi jambo hili mpaka Allah anidhihirishie au niangamize katika jambo hili la dini. Babake mdogo baada ya kuona vile sasa, faqala lahu ammihi, akamwambia babake mdogo, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya idhhab, nenda, waqul ma ahbabta, nasema unayoyataka, fa wallahi la aslimuka abada, lakini mimi babako mdogo sitokusalimisha kwa hawa maadui milele. Kwa sababu nini? Babake mdogo ameachiwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babu yake Abdul Muttalib. Kwa heshima alikuwa na watoto wengi Abdul Muttalib, kina Abbasi, kina Hamza bin Abdul Muttalib, lakini yeye akachaguliwa kwamba yeye amlinde, amhami huyu mtoto wa nduguye. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anachukua ile heshima ya baba yake Abdul Muttalib kwamba siwezi kumsalimisha huyu mtoto. Ndio akamwambia wallahi la aslimuka abada, sitokusalimisha wewe milele. Ndugu zangu Waislamu, tunajifundisha nini katika visa hivi? So tunasimuliana tu hapa, inaonyesha kwamba msisitizo wa istiqama katika dini. Ukiona hili jambo kwako wewe ni la haki na linampendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe watu wasemee semavyo, lakini wewe fanya hili jambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa vikwazo, baba yake mdogo alimshauri, lakini akasema mimi hili jambo la dini siwezi kuliacha. Akawa anasema analingania dawa ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Je, mimi na wewe tunafanya kazi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Toka asubuhi ulimlingania ahali wako, uliwalingania majirani zako, au umeamka tu asubuhi na hamsini zako, bado hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo bado hujampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya juhudi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwambia baba yake mdogo kwamba mimi hili jambo siliachi la kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Makuraishi wakaona haina budi tena kuja tena kwa mara ya tatu. Wakaja kumwambia babake mdogo anna Aba Talib la yuridu an yamna ibn akhihi, wakivyoona kwamba babake mdogo hawataki kumzuilia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashau ilaihi bi Ammar bin Walid, wakaenda kwa mzee mmoja anaitwa Ammar bin Walid, wakataka ushauri, tufanyeje? Wakasema sikilizeni, huyu Abu Talib anaelekea anampenda sana huyu mtoto. Sasa tumchague mtoto ambaye ni mzuri kuliko Muhammad, afu tumwambie huyu ndo mtoto wako huyu, atusalimishe yeye mwenyewe bila ugomvi, atuletee huyu mtoto wake afu tumshughulikie. Basi waqalu lahu, wakaambia khudh hadha alfata waladan lak, Abu Talib, mchukue huyu mtoto. Akamchagua mtoto mzuri, kijana kabisa. Sasa huyu ndo mfanye ndo mtoto wako, wa uslimu ilaina ibn akhika, na utuletee sisi mtoto wa nduguyo, linaktulahu, ili tumuue. Abu Talib baada ya kusikia hivyo, faqala lahum, akawaambia bisa ma taslabuna, ubaya mnaotaka nyinyi.
Afuni ibnakum urabbia, yani mnipeni mimi mtoto wenu niwaleeni, wa ufiakum liibni liyaktuluhu, na niwapeni nyinyi mtoto wangu mkamuue. Ikawa jambo hilo Abu Talib hajakubaliana nalo. Farajau khaibina, wal Makuraishi ile raia walioenda naye nayo kwa mara tatu wakarudi aliyakuwa haina manufaa yoyote kwao. Warasulu sallallahu alayhi wasallama, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yazal mustamiran, akawa ni hakuacha mwenye kuendeleza fi nashri lislam, katika kueneza dini, wa ammihi yadfa anhu, na wake mdogo hali yakuwa anamzuilia. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipatwa vikwazo vingi sana kwa ajili yetu sisi tuishi. Laiti asingekuwa huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naishu kalhayawanat, tungeishi kama wanyama na zaidi ya wanyama. Yaani ukiangalia mtu ambaye anayefuata dini na yule ambaye asiyefuata dini, unamwona asiyefuata dini yani anapinduka mipaka zaidi ya mnyama. Ikiwa kuku yeye akizaa mtoto yupo tayari yeye ajitoe maisha yake, lakini vifaranga vyake vifanye vipate uzima, si ndio? Lakini leo hii mkiwa mwanamama hajapata dini, akapata ujauzito akaenda kuua mtoto wake, amekosa nini? Amekosa dini. Kwa hiyo afadhali hata ya mnyama. Mnyama huyu kuku yupo tayari atahadharishe maisha yake kwa ajili ya kulinda watoto wake, lakini huyu mama akipata ujauzito anahofia maisha yana dhiki, anakunywa vidonge, anamuua mtoto. Je, nani bora pale kati ya kuku na huyu binadamu? Kuku ana bora kwa sababu gani? Yupo tayari kutahadharisha maisha yake kwa ajili ya kulinda watoto wake. Lakini huyu mama kwa vile amekosa dini, basi yeye anaua mtoto. Kwa hiyo tukikosa malezi, tukikosa maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapindukia uovu zaidi ya mnyama. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuitetea dini yetu na ni wenye kuieneza dini yetu kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه والآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, natolea mfano maisha ambayo tunayoishi hapa duniani ni maisha ambayo ni mafupi mno kuliko maisha ambayo tutayoishi kaburini, kuliko maisha ambayo tutakayoishi katika siku yauma yakumu yaumul mahshar, siku ya kufufuliwa. Ile siku ya kufufuliwa, ndugu zangu Waislamu, ya kuhesabiwa, tutasimama kisimamo miaka 50. Hapo tunapekuliwa, hujakaa kaburini. Wewe fikiria watu wana miaka zaidi ya miaka 2000 wapo kaburini. Je, mimi na wewe tukifa tutakaa miaka mingapi kaburini? Kwa hiyo maisha ya duniani ni maisha mafupi mno, na ni maisha ambayo ndo ukiyafanyia vizuri ndo maisha yako ya kaburini yatakuwa mazuri na yenye furaha. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema haya maisha ya dunia laibu wa lahau, ni kama ni mchezo, ni upuzi, ni mchezo tu wa kuigiza. Siku ya siku wewe unahangaika mambo mengi, lakini siku ya siku yameisha, unaenda kaburini. Kama hujafanya yaliokuwa mazuri, ndo mchezo tena huo. Kama hujafanya mazuri, umefanya mambo ambayo hayana natija katika kaburi lako, hufratu min hufri nari, na kuwa kaburi lako miongoni mwa mashimo ya kaburini. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tujue wazi kwamba maisha ya kaburini ni maisha marefu. Ikiwa ni maisha marefu, ndio tuyapigie Na tija zaidi kuyafanyia kheri hapa duniani kabla ya kufa kwetu. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kuelezea vikwazo ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyovipitia katika kueneza dini mpaka leo hii dini hii tumeikuta. Je, mimi na wewe tukaelezana hivi Mtume Muhammad alivyopata misukosuko mpaka leo hii dini imetufikia. Je, na sisi tunafanya juhudi gani ili tumpende Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi lazima tuathirike na vitendo vyake. Tuangalie maudhi ya Makuraishi dhidi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoeleza kwamba Mtume alikuwa anasifika na jamii yake kwa tabia nzuri, kwa ukweli na uaminifu, kabla ambapo hajalingania kuwalingania watu katika dini. Baada ya kuwalingania watu katika dini, watu wakagawanyika, kuna waliomkubali na wasiomkubali wakawa ndio wengi zaidi. Kwa hiyo maudhi ya Makuraishi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhadhat Quraishi, walianza Makuraishi tudhi rasul, kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watastahzi'u bihi, na kumpuuzia, kumdharau, hususan hasa hasa idha dhahaba ila salah, pindi endapo pindi anapoenda katika sala. Baada an raati istimraruhu fi da'wa, baada ya kuona wao Mtume kuendeleza ile kalima la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na kumzuilia babake mdogo kuto kumkataza kueneza hiyo dini yake Mtume. Wakana sallallahu alaihi wasallam, sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaanza yuqabiluhum bilhilmi wasabri wallafi walafwi. Hiyo haya ndio maisha sasa. Katika maisha yetu sisi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata vikwazo, yeye alikuwa akikabiliana nao, akikutana nao bilhilmi, mashallah, kwa huruma, kwa upole na kwa uvumilivu. Wewe umeudhiwa nyumbani huko, kuwa na subira. Umeudhiwa wewe, kuwa ni mwenye kusamehe. Hiyo ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mpaka dini imefika hapa. Yaani imefika hapa kwa mambo haya, bilafwi wasabri wallatfi. Subira, Mtume alifanya subira, aliwasamehe watu, aliwalingania watu kwa upole, sio kwa kudharau. Wewe hujui jambo hili unamdharau, hapana. Kisha mdharau tu, hata umfanyie vipi hata kuelewa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale maudhi yao alikuwa akikubali, akikutana nao anafanyia subira. Wakala ashiddahum, na alikuwa mkubwa wao idhai rasuli, katika kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Jahal. Ni Abu Jahal, yeye alikuwa kana yadhau alqadhratu ala babi rasul, alikuwa anaweka mauchafu katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min dhalika annahu ra'a ar-rasulu yusalli marratan fa aqbala Abu Bakr wa khalisa minhu. Wengine alikuwa Mtume Muhammad sallallahu akisujudu, wanachukua ile mautumbo utumbo ya ngamia wanamtupia, kisa tu analingania kalima la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu. Hili jambo alileta yeye kwanza peke yake, lakini akafanya juhudi mpaka dunia nzima ikamjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume katuachia vijiti sie, yeye kashaondoka. Nani ambaye atahuisha matendo yake? Ni mtume. Yeye kashaacha athari. Sasa mimi na wewe inatubidi sasa kuanzia majumbani kwetu, mtaani kwetu, majirani kwetu, tuishi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa upole, kwa huruma, kwa kusamehe. Tukifanya hivyo tutawaathiri watu. Yaani kila mtu hapa angalie mtaani kwangu mimi, Jamii yangu imeathirika na nini kupitia kwangu mie? Kila mtu hapa ajitathmini, jamii yangu inaozunguka imeathirika na nini kupitia Uislamu wangu? Ikiwa hamna, ndugu yangu Muislamu, thumma latusalunna yaumaidhi anin naim, kisha tutakuja kuulizwa hii neema ya Uislamu tumeitumia vipi? Mtume Muhammad yeye kashamaliza yake, yeye yupo kaburini huko anakula matunda yake, raudhat min riyadhil janna. Mimi na wewe sasa, yeye ametoa maisha yake kwa ajili ya Uislamu, ameisha tabia nzuri. Bi Aisha anasema aliulizwa vipi tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tabia yake kama Qur'ani. Je, mimi na wewe tabia yetu ni kama nani? Katika majumba yetu huko, kifungulia majumba, kila mtu ana mapisha, mwingine muda ana miziki. Sasa ndio tunampenda Mtume? Tusikilize mawaidha yale, mawaidha tukiyapata tuyapeleke katika jamii yetu, majumbani kwetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tutamuenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب.